Tunaweza sema pole kwa familia kwa sababu Otuoma ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu. Mlituona na Otuoma tukiwa kwa nyumba yake tukimpelekea wheelchair. Amepigana na ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu amemuita. Labda mwenye, yani mi vile nafahamu ni ya kwamba Mwenyezi Mungu aliona huyu amepambana sana, wacha nimuite apumzike. Ningependa kusema hivi na nitarudia kwa kusema hivi, na ni very important. Familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Otuoma, tunawaombea Mungu awape nguvu wakati huu wa msiba ambao ni kubwa. Tumepoteza mchezaji ambaye alikuwa bora, na wakati tunafanya kitu kama hiyo, tunaomba jamii muombe hiyo familia na msimame na familia wakati huu gumu, na especially mjane wake mwenye amekuwa naye kwenye hii safari ambaye amesimama naye, tumuombe Mwenyezi Mungu ampe nguvu wakati huu wa hii safari yote. Tano tisa, wacha Mungu ailaze moyo wake pema peponi.
Shehe, kuongeza kwa hilo, wewe umeona Rachel Otuoma amesimama na mume wake like for around 5 years sahi akiwa mgonjwa, but after Otuoma alitoweka, watu wamezungumza mambo mingi sana, wengine wanamtusi, wengine wanaongea hivi.
Yes.
Labda kama wewe ambao umeona, ulienda hadi kwenye ile nyumba ukaona, umeona huyu mwanadada akishughulika na mume wake, ungependa kuambia nini those people who are coming up with negativity?
Yeah. Yes. Yes. Ni uchungu sana kwa sababu mke wa Otuoma ni mwanamke mrembo sana. Kama angepata mwanamke mwenye hana fadhila, angesimama naye vile amesimama naye. Wakenya siku zote nataka kumwambia Mrs. Otuoma, mjane ambao amewachwa, wacha kusikiliza watu wa internet. Si tuko internet kila siku na tunawasikilizanga, tunawaona. In fact, it does not hata itufanye tukose kulala. Mtu mjinga na atasema kwamba sijui bibi Otuoma amefanya hivi na hivi. Wewe ulikuwa wapi bibi Otuoma akiosha Otuoma kama ako peke yake kwa nyumba na ni mgonjwa anajiendea choo? Mlikuwa wapi nyinyi mnaongea? Kweni na roho tu yenye mnaweza kuwa roho ya kusema ya kwamba jameni, tuache mjane apumzike. Amepitia mengi, ameona mengi. Ni Wakenya tu wale wenye nakwambia they are very coward. They hide behind keyboards. They type nonsense because they are depressed where they are. Wanatafuta pahali pa kumwaga depression na kumwagia watu depression. Those are coward people, usiwasikilize. In fact, leo hii tu nilikuwa naambia president, ukiimagine hata watu wenye wanakutusingi pale kwa internet ni watu wenye ni very coward, wana hide behind keyboards. Ukikaona unaweza kuona haka ni kamtu kadogo, haka ni kadogo, anaweza kagonga tu teke moja kaanguke huko. Very useless people. Do you know, leo acha nikwambie kitu moja Aziz. Hii town ukitembea kwangu ukiona vitisho yenye unapeana kwa internet, unajua huwezi kutembea. Lakini these are the people that unakutana nao wanakuambia sasa ni aje na anakutusi. Coward, failures. Those are failures. Mtu takataka, mtu anaenda kutusiana nyuma ya keyboard. Wewe ndio nimekwambia ni watoto wajinga, mtu anaenda kutusi bibi Otuoma, ajui bibi Otuoma amepitia nini na Otuoma. So mimi naweza kuambia kitu moja, wacheni mjane wa Otuoma atulie. Amepoteza mume, amepoteza kila kitu. Muombe Mungu kwa vile watu wanasema Mungu ni Mungu wa wajane na Mungu wa mayatima. So hiyo maneno hata tusiongelee, Mungu awape nguvu familia ya Otuoma. Na yote tano tisa ni ya kwamba tumuombe Mungu. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Yes.